Sana kushuhudia utiaji wa saini wa mkataba wa ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami, kwani hii ndio ilikuwa kiu ya muda mrefu ya wakazi wa mkoa wa Iringa. Nitumie fursa hii kukushukuru sana wewe Mheshimiwa Waziri na watendaji wa wizara yako kwa kuamua tukio hili adimu kufanyika mkoani Iringa, tena hadharani mbele ya wananchi. Tufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa wananchi wa Iringa wanamshukuru sana kwa ahadi yetu kwake ni kuendelea kutoa ushirikiano kwake na serikali yake. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na shukrani zote na maombi mawili. Moja, ninakuomba sana Mheshimiwa Waziri, swala fidia kwenye barabara hii lifanyike haraka. Itakuwa imetusaidia sana. Najua mnalifanyia kazi, lakini wananchi wanasubiri jambo hili la fidia. Pili, nikuombe Mheshimiwa Waziri, barabara hii inaanzia hapa Samora kwenye roundabout. Ningeomba Mheshimiwa Waziri na wenzako muiangalie barabara hii kutokea pale kwenye roundabout kwenda inakoelekea angalau kwa kilomita 1.3 iwe barabara ya njia nne.
Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umelisema swala la fidia. Swala la fidia, ndugu wananchi ambao mnapita kwenye barabara hii, barabara hii inapita kwenu kuanzia Iringa hapa mpaka Msembe. Ningependa kuwaondoa wasiwasi. Serikali katika miradi yote ambayo tunaijenga, yule ambaye anastahili fidia kwa mujibu wa sheria huwa tunalipa. Kwa hiyo asijitokeze mtu akapita kwenye eneo hili la kilomita 104 akawapotosha. Tunatambua wapo ambao mnastahili fidia kwa mujibu wa sheria. Serikali tunajipanga, tumalizie hiyo tathmini, tujue ni kiasi gani, ili kiasi hiki kiweze kutengwa na muweze kulipwa. Kwa hiyo niwaondoe wasiwasi, swala la fidia, yule ambaye anastahili kwa mujibu wa sheria tutalipa.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, leo tunatia saini. Lakini kwa sisi wenyeji wa mkoa huu wa Iringa, mimi nikiwa bado nasoma shule nakumbuka marehemu Mzee Adam Sapi aliwahi kuambiwa, Mheshimiwa Adam Sapi, wewe ni spika wa Jamhuri, wa Bunge la Jamhuri, tusaidie hii barabara. Nakumbuka nikiwa shuleni akasema haina shida, hii barabara ya lami itakuja kujengwa. Tangia miaka hiyo, tangia tano. Lakini mmoja wa watu ambao alikuwa wapiga debe wakubwa pamoja na wabunge wote wa mkoa wa Iringa, lakini mshika bango mkubwa, maana anasema mnyonge mnyongeni, mshika bango huku wabunge wa Iringa wote wakiwa nyuma yake ni Mheshimiwa William Lukuvi.
Lakini barabara hii imepiganiwa tangu Iringa ikiwa moja, tukiwa na Njombe, tumepigania hii barabara. Kwa hiyo ndoto ya kujenga barabara ya lami ya kwenda Ruaha National Park ni ya miaka mingi sana.
Hivyo barabara hii ambayo leo inatiliwa saini kwa ajili ya kuanza shughuli rasmi ya Iringa Msembe, kilomita zisizopungua takriban 104, tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais.